Shalom, shalom, mpendwa msikilizaji. Hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Hewani ni kipindi cha Neno la Mungu, kipindi cha Taa ya Miguu. Unakutana na mimi mwandaaji Sabina Geleja katika studio hizi nikiwa na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika tukisema karibu. Tuombe. Mungu wa utukufu, ni wakati mwingine tena ambapo tuko tayari kukusikia, kukusikiliza, na wewe mwenyewe Bwana ukiwa ndiye mnenaji kupitia kinywa changu. Tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu Kristo, tunapotarajia kutimizwa kwa mapenzi yako kupitia neno unaloliachilia wakati huu. Asante Mungu kwa ajili ya mafuta mabichi ambayo umeachilia wakati huu katika madhabahu hizi za studio hizi. Jina lako Mungu ni kuu mno, hatujui kulisifu na kuliabudu ipasavyo. Utabaki kuwa ni Mungu milele na milele, katika jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu ni kipindi kinachoratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na kipindi hiki kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa ni saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo. Mfalme mkuu asifiwe. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya somo linalosema umevaaje? Somo hili katika sehemu yake ya kwanza tuliangalia kazi ya mavazi. Baada ya kuangalia kazi ya mavazi ambayo tulisema kazi ya mavazi ni kujisitiri, ni pamoja na kujisitiri, kujipamba, kujilinda, utambulisho na kadhalika. Tukaendelea kuangalia namna za mavazi. Pale tulipoishia katika sehemu ya kwanza, utakumbuka kama wewe ulisikiliza sehemu ya kwanza, tuliishia katika Waefeso 4 mstari wa 25, ambapo tulikuta Biblia inatuambia kwamba kuna watu wamevaa uongo. Kumbuka kichwa cha somo kinasema umevaaje? Ndipo tukafika kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 25 ambapo Biblia inasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, maana tu viungo kila mmoja na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 4:25. Basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha wenzake. Ndipo Taa ya Miguu ikasema tunawaona watu kama vile wamependeza na suti zao na nguo za aina mbalimbali, lakini kuna waliovaa uongo kiasi kwamba Biblia inawataka wavue uongo. Na katika sehemu ya kwanza tulianza kuelezea aina aina za uongo. Tukakuta kwamba kuna watu wamevaa uongo, na kinachosikitisha wao katika kuvaa uongo hawaishii wao kuuvaa peke yao, wanawavika na watu wengine uongo. Haleluya! Tukasema hawa watu lazima wavue uongo na wawasaidie waliowavika uongo wale, na wao wauvue ule uongo. Tukasema wako viongozi wa dini wamevaa uongo, wamevaa uongo wa kutisha, wanawadanganya watu, wanawadanganya waumini wao kwamba utakatifu Si katika maisha ya sasa ya duniani, ni baada ya kufa. Huo ni uongo. Uvueni huo uongo. Tulienda kwenye maandiko tukakuta Zaburi ya 16 mstari wa 3, ambapo kinywa cha Mungu kinasema watakatifu walioko duniani ndiyo niliopendezwa nao, hao ndio walio bora. Taa ya miguu ikauliza, Mungu anaposema watakatifu walioko duniani, je, anazungumzia walioko makaburini? Kwani makaburini ni duniani? Si kweli. Sasa kama Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao, maana yake ni nini? Maana yake utakatifu ni katika maisha haya. Utakatifu katika maisha haya unawezekana, na utakatifu katika maisha haya Mungu ameagiza. Ni agizo la Mungu watu wawe watakatifu. Viongozi wa dini, vueni uongo. Mmevaa uongo, mnapotosha watu, mnawapoteza watu, mnataka watu waendelee tu kuishi katika maisha ya dhambi, mkiwadanganya kwamba utakatifu katika maisha haya hauwezekani. Mungu si dhalimu aagize kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya! Utakatifu ni agizo. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, neno linasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Tulisema haya katika sehemu ya kwanza ya somo. Sasa kuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote. Ukishaingia kaburini kuna mwenendo kule. Wewe kiongozi wa dini unayepoteza watu, unayewapotosha watu kwa makusudi, hutaki kuwaambia ukweli, maana umevaa uongo. Unapotosha watu, watu wanaanza kusadiki kwamba utakatifu hauwezekani. Mungu ataagizaje watu wawe watakatifu katika mwenendo wote? Mwenendo ni mtu aliye hai. Mtu akishaingia kaburini hakuna mwenendo kule. Haleluya! Uvueni uongo. Uvueni uongo wa kuwadanganya watu kwamba utakatifu katika maisha haya hauwezekani. Uvueni huo uongo. Mungu anasema tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mungu ni baba yetu. Ni tabia ya baba kutaka watoto wafanane na yeye. Wewe ambaye umekazana mtoto akifanya vizuri shuleni, yani huyu mtoto ana akili kama mimi baba yake. Sasa cha ajabu nini wewe kuwa mtakatifu kama baba yako wa mbinguni? Halo? Mnapenda kujisifia, mnapenda kujigamba. Mtoto ana akili kama mimi baba yake. Sasa na Mungu naye lini atajigamba kwamba wewe ni mtakatifu kama yeye baba yako alivyo? Ni lini Mungu atajitapa? Ni lini Mungu ataona fahari kwamba hakika mtoto wangu fulani ni mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu? Mtoto wangu fulani ni mtakatifu kama mimi baba yake, mimi Mungu nilivyo mtakatifu. Wewe si unajitapa kwa watoto wako kuhusu watoto wako kwamba wana akili kama wewe. Sasa wewe kwa nini usiwe mtakatifu kama baba yako wa mbinguni? Haleluya. Katika Injili ya Mathayo sura ya 22 mstari wa 32, Mathayo 22:32, kuna neno pale Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mimi ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Tunaona hapo Mungu akiona fahari kuwa Mungu wa Ibrahim, kuwa Mungu wa Isaka, kuwa Mungu wa Yakobo. Ndipo hata anavyotaka kuona fahari, akiona watoto wake katika mwenendo wetu hapa duniani tunakuwa na mwenendo wa utakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
Sawasawa vile vile wewe unavyoona fahari kwamba kama una akili sana basi na mtoto wako awe na akili sana. Unaona fahari. Mungu anaona fahari, anataka ajivunie watoto wake wawe na sifa, wawe na tabia kama yeye Mungu ambaye ni baba yao alivyo. Haleluya. Uvueni uongo. Viongozi wa dini mnaosema kwamba utakatifu haupo katika maisha haya, uvueni huo uongo. Maandiko yanatuambia utakatifu hapa duniani upo na ni agizo la Mungu watu waishi maisha matakatifu. Wewe na hiyo dini yako umekazana kuambia watu kwamba utakatifu hauwezekani. Wewe na Mungu mkubwa nani? Mungu anasema iweni watakatifu. Alafu wewe na hiyo dini yako unawaambia watu utakatifu hauwezekani. Kwa wewe ni mkubwa kuliko Mungu. Tena hiyo nayo yapasa toba ninyi viongozi wa dini. Mmevaa sana majoho makubwa makubwa huku mkiwaambia watu utakatifu hauwezekani, wakati Mungu ameagiza utakatifu kwa sababu inawezekana kuishi maisha ya utakatifu. Ndio maana anasema ile Zaburi ya 16 mstari wa 3 tuliousema, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio niliopendezwa nao. Mungu anapendezwa na watakatifu tulioko duniani. Sisi watakatifu tulioko duniani tunaoishi katika uso wa dunia hii ni bora kuliko wale ambao wameshalala makaburini. Ni bora kwa sababu bado tuko katika dunia hii ambayo Yesu hakutuficha. Alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Ukisoma Yohana 16:33, katika ulimwengu uliojaa dhiki bado tunaishi maisha ya utakatifu. Mungu anasema sisi ndio tulio bora. Anapendezwa na sisi kwa sababu bado tunapambana na dhiki za ulimwengu huu, bado tunapambana na adha za ulimwengu huu, na bado tunatunza utakatifu. Mungu ndipo anasema walioko duniani, watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, ndio anaopendezwa nao, kwa sababu wale ambao wameshalala makaburini hawana wanachopambana nacho, wanangoja ufufuo tu. Hawana dhiki wanayoshindana nayo, hawana changamoto yoyote. Ndipo Mungu anasema walioko duniani, watakatifu walioko duniani, watu wanaoenenda katika mwenendo wao wote katika hali ya utakatifu, hao ndio walio bora. Mungu anapendezwa nao kwa sababu bado wako katika changamoto hizi na bado wana uwezo wa kulinda ule utakatifu ambao Mungu ameagiza. Viongozi wa dini, uvueni uongo. Hivi hamumwogopi hata Mungu? Mungu anaagiza watu wawe watakatifu, ninyi mnasema hakuna utakatifu hapa duniani. Hamna hata hofu. Uvueni uongo. Somo linasema umevaaje? Viongozi wa dini wengi wamevaa uongo. Mmevaa uongo. Ndipo Biblia imesema katika Efeso 4:25, uvueni uongo, mseme kweli kila mtu na mwenzake. Mbona hamsemi kweli? Kwa nini viongozi wa dini mmezoelea kuwaambia watu uongo? Kwa nini mnawaambia uongo kwamba utakatifu hauwezekani? Yako maandiko mengi sana yanayodhihirisha kwamba utakatifu, kitu Mungu ameagiza, ni kitu ambacho kipo hapa duniani. Naposema duniani sio makaburini, watu wanaoishi katika dunia hii walio hai. Ndio maana kwenye ile neno la Petro pale tumesoma neno kwamba katika mwenendo wenu wote. Mwenendo ni watu walio hai. Na wewe ambaye unanisikiliza, ambaye umekuwa mhanga wa kudanganywa na dini yako kwamba utakatifu katika maisha haya hauwezekani, ufunguke leo. Ufunguke leo. Viongozi wako wa dini wamekudanganya kwa muda mrefu mno, sio kwa muda mrefu, kwa muda wote. Maana bado uko katika hiyo dini ukiamini kwamba utakatifu ni baada ya kufa. Nani kakuambia utakatifu baada ya kufa? Kama utakatifu ni baada ya kufa, Mungu anaagizaje watu wawe watakatifu katika mwenendo wao wote? Ukisoma Zaburi, yani nakupa maandiko yanayodhihirisha kwamba utakatifu ni katika maisha haya na si baada ya kufa. Baada ya kufa unaenda kugongewa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34 mstari wa 9. Biblia inasema, mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Zaburi 34 mstari wa 9a, mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Walio makaburini wanaweza kumcha Bwana? Neno linaongea na walio hai.
Wanaotembea juu ya uso wa dunia, wanaoenda sokoni, wanaoendesha magari, Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Wameenda kulima, wako kwenye banda, wanakusanya mayai ya kuku. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Utakatifu ni katika maisha haya. Neno hili haliwezi likawa linaongea kwa habari ya waliokufa. Mfalme mkuu asifiwe. Uvueni uongo, viongozi wa dini, uvueni uongo. Utakatifu ni katika maisha haya. Warumi sura ya 16. Warumi sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 15. Nisalimieni Filologo na Yulia, Nerea na dada yake, na Olimpa na watakatifu wote walio pamoja nao. Si umesikia? Wewe uliyevaa vazi la uongo, unayewadanganya waumini wako kwamba utakatifu ni baada ya kufa. Hapa tunasoma, nisalimieni Filologo na Yulia, Nerea na dada yake, na Olimpa na watakatifu wote walio pamoja nao. Kwa hiyo Paulo hapa alikuwa anatoa salamu kwa watu walioko makaburini. Halo. Alikuwa anatoa salamu kwa watu walio makaburini. Watakatifu wapo, maanake Mungu ameagiza utakatifu katika maisha haya. Hii habari ni ndefu, maandiko ni mengi, lakini nitakusomea hayo maandiko, nitanukuu tu, alafu utaenda kuangalia mwenyewe yanayothibitisha kwamba utakatifu ni nini. Ni jambo ambalo Mungu ameagiza, na kwa hiyo linawezekana, na kwa hiyo linapaswa kuwa katika maisha haya. Utasoma mwenyewe Mambo ya Walawi sura ya 11 mstari wa 44, Walawi 11 mstari wa 44, Walawi 20 mstari wa 7, Wakolosai 1 mstari wa 3 mpaka wa 4, Wakolosai 1 mstari wa 3 mpaka wa 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 22, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 21 mpaka wa 22, Wakolosai 3 mstari wa 12, Warumi 15 mstari wa 31, Warumi 15 mstari wa 31, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na sura ya 8, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 4, Wakorinto wa pili tena sura ya 9 mstari wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza na Waefeso 1 mstari wa 15 mpaka wa 16. Waefeso 1 mstari wa 15 na wa 16. Hayo maandiko yote yanazungumza kwa habari na kuthibitisha kwamba Mungu alipoagiza watu wawe watakatifu ni katika maisha haya tunayoishi sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupitishe kidogo tu kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya kwanza mstari wa kwanza inasemaje kwa habari ya utakatifu. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, pamoja na watakatifu wote walioko katika nchi yote ya Akaya. Kwa hao watakatifu ni walioko makaburini. Hebu funguka. Wewe ambaye umekuwa ukidanganywa kwamba utakatifu haupo katika maisha haya, funguka. Na wewe ambaye umeendelea kwa kisingizio cha dini, kwa kisingizio cha kuwa kiongozi wa dini, unaendelea kuwadanganya watu waishi tu kwenye dhambi kwamba utakatifu hauwezekani, na kuambia hivi, taa ya miguu inakuambia vua uongo. Hilo ni vazi umevaa la uongo. Na nimesema tatizo la hilo vazi, huvai peke yako, unavalisha na watu wengine. Halo, vueni uongo.
Umevaaje? We kiongozi wa dini, mbona umevaa uongo? Hiyo Wakorinto wa pili hiyo hiyo sura ya 7 inatuambia nini pale mstari wa kwanza? Inasema, basi wapenzi wangu, Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tukitimiza nini? Utakatifu. Sasa wewe mbona unawadanganya watu? Wewe mbona unasema uongo? Sio tu unasema uongo, umevaa uongo. Maana Biblia mpaka imeona kwamba limekuwa vazi. Inasema uvueni uongo. Biblia hapa inatuambia tumche Mungu katika utakatifu. Haleluya. Mmekazana kuwapotosha watu. Matokeo yake watu wanaenda tu wanaishi kwenye dhambi. Na uongo huu ndio uliozaa uongo mwingine. Watu wanadanganywa na wameshadanganyika na wanaamini katika huo uongo, wameshavaa hilo vazi la uongo kwamba watafanya tu dhambi, wataishi maisha ya dhambi kwa raha zao, maana makasisi wameshawadanganya na kuwaaminisha kwamba utakatifu hauwezekani. Kwa watu wanaizoelea dhambi, watu wanaishi katika maisha ya dhambi, halafu wanaamini kwamba wakisha kufa zitafanyika sala za kuwatakasa. Uvueni uongo. Ukisha kufa umekufa. Makasisi, viongozi wa dini, uvueni uongo. Acheni kuwafanya watu wanaishi kwenye maisha ya dhambi wakiamini kitu ambacho ni cha uongo, kwamba ukisha kufa kuna sala ya kukuombea ili uende mbinguni. Hiyo sala nakwambia hivi, haipo. Nina ujasiri wa kukuambia hivyo kwa sababu ndivyo Biblia ilivyo. Ndivyo neno la Mungu ninalolihubiri katika hii taa ya miguu ndivyo lilivyo. Kama baada ya kufa kungekuwa na uwezekano wa kubadilika, ulikuwa mtenda dhambi alafu umeshakufa unaenda kuwa mtakatifu, kwa nini Mungu aagize kuwa watakatifu katika maisha haya? Jiulize kwanza hapo. Kwa nini Mungu aagize tuwe watakatifu katika maisha haya? Si angeacha tu kwamba baada ya hapa tukienda huko tunakuwa watakatifu. Haleluya. Uvueni uongo. Uvueni uongo. Kama baada ya kufa unaweza ukafanya utaratibu wa kuwa mtakatifu, kwa nini kuna andiko lile la Waebrania 9:27? Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 inasemaje? Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Halo? Waebrania 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Ukishaishi maisha yako hapa duniani ukafa, ile dakika unakufa, kinachofuata ni hukumu. Hakuna sala wala maombi wala dua wala maombezi inaweza kubadilisha ile hukumu. Hakuna. Haijalishi nani anaomba. Ukishakufa kinachofuata, yani ile dakika roho inaachana na mwili, kinachofuata ni hukumu. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Viongozi wa dini, vueni uongo. Vueni uongo, hilo vazi halifai. Maana mmewavika na watu wengine mnawazuia wasiuone, hawatauona ufalme wa Mungu hawa watu, hawataurithi ufalme wa Mungu hawa watu, kwa sababu ninyi mmevaa uongo na mmeamua kuwavika watu wengine uongo, na wanadumu kizazi hadi kizazi cha hiyo dini, cha hizo dini zinazoamini hivyo, kizazi hadi kizazi wanaamini kwamba potelea mbali wataishi katika dhambi, huku nyuma wataombewa. Nikuulize swali, kama hivyo ndivyo, Kulikuwa na sababu gani ya Yesu kuacha enzi na mamlaka na utukufu mbinguni, akashuka duniani, akafanyika mwili, akaishi kama mwili, akafa kifo cha aibu, akaning'inia juu ya msalaba masaa matatu akiwa hana nguo, wakati ameshapitia mateso ya kila aina, ya kupigwa mijeledi, ya kugandamiziwa taji ya miba kichwani. Miba ile na kadirio ilikuwa na urefu wa inchi 6, na walishindilia kuhakikisha taji imekaa vizuri, na ndio maana kichwa chake kilivuja sana damu. Akaning'inia pale mwana wa Mungu, muumba wa vyote, mbele ya uumbaji wake mwenyewe, akiwa hana nguo masaa matatu. Biblia ndivyo inavyoandika, tangu saa 6 mpaka saa 9 amening'inia pale, mpaka jua likaona aibu kumwangalia muumba akiwa vile. Jua likazimika masaa hayo matatu, jua likazimika. Nenda ukasome katika Injili ya Mathayo sura ya 27. Jua likazimika masaa matatu, dunia ilikuwa giza, jua linakataa kuwaka, jua linakataa kumwangalia muumba wake akiwa uchi msalabani. Kulikuwa na haja gani? Kulikuwa na haja gani Yesu kupitia yale yote? Si angetusubiri huko huko mbinguni, alafu tukifika pale kila mtu ajieleze kivyake, alafu anapewa utakatifu. Kulikuwa na haja gani ya Yesu kushuka duniani aishi yale maisha, apitie kifo, mateso ya namna hiyo na afe kifo cha namna hiyo? Halo, vueni uongo. Viongozi wa dini, vueni uongo. Ni uongo kusema kwamba mtu ataombewa kisha kufa alafu eti ndio ataingia mbinguni. Sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Ni uongo huo, lazima muuvue. Warumi 10, Warumi 10 tunasoma nini pale? Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inatuambia nini? Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Haisemi kwa maombi ya askofu. Hata angekuwa papa hawezi kukuombea baada ya kufa eti hukumu ibadilike. Neno limekuambia katika Waebrania 9 mstari wa 27, umeandikiwa kufa mara moja, kinachofuata ni hukumu. Hakuna sala wala dua, narudia, wala maombezi inaweza ikabadilisha ile hukumu. Nimekusomea Warumi 10 hapo. Ili uokoke, ili urithi ufalme wa Mungu, unatakiwa kuamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako. Uamini kwa moyo na ukiri kwa kinywa chako. Na kuuliza sasa, wewe ambaye unadanganya watu, wewe mkuu wa dini unayedanganya watu, ninyi viongozi ambao mmeendelea kuvaa vazi la uongo na wafuasi wenu ambao mmeendelea kuwadanganya na hakika wamedanganyika. Halo, na wauliza hivi, ukisha kufa unaaminije kwa moyo? Masharti yameelezwa wazi hapa, Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Lazima ukiri kwa moyo wako, alafu lazima uamini kwa moyo wako, samahani, lazima uamini kwa moyo wako, alafu ukiri kwa kinywa chako. Ndiyo masharti ya kupata wokovu na kuurithi ufalme wa mbinguni. Sasa wewe umesha kufa, moyo wako unaaminije nao haupigi? Umesha kufa. Umesha kufa, kinywa chako kinafungukaje kukiri wokovu wa Yesu Kristo? Umesha kufa. Biblia imeongea vizuri tu. Moyo wa mtu lazima uamini. Wewe mwenyewe moyo wako lazima uamini. Kinywa chako lazima kiweze kukiri. Leo unadanganyika na mafundisho ya kwamba utaombewa, na ndio umekuwa utamaduni kwenye misiba. Hii zinasemwa sala nyingi kuwaombea wale kumwombea yule marehemu.
Nina habari mbaya sana kwako. Zile sala zote unazozisikia kwenye misiba, maiti zikiombewa, mweke mahali pema peponi, na kuambia hivi, ni kelele mbele za Mungu, ni kelele tu. Alafu ni udanganyifu, ni udanganyifu. Mnamlazimisha Mungu amweke mtu mahali pema peponi. Mungu gani? Nakwambia hivi, Mungu afanye hiyo kazi ya kumchukua aliyekufa kwenye dhambi akamweke mahali pema peponi, eti kwa sababu kuna kiongozi wa dini amepiga sala nzito.
Kwanza hatuna mahali pema peponi.
Hakuna. Hakika. Mahali pema peponi ni wapi? Hivi mnaona jinsi mnavyodanganya na kudanganyika na kudanganywa? Asante sana msimamizi wa kipindi. Hivi ni wapi huko? Mimi naomba tu unifungulie hii Biblia kuanzia sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mpaka sura ya 22 ya kitabu cha Ufunuo. Unionyeshe mahali panaitwa mahali pema peponi. Nionyeshe. Mungu alishaandaa utaratibu ambao unafuatwa mpaka leo, hawezi kuuacha. Utaratibu ndio huu ambao nimekusomea kwenye Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, ambao unatokana na Yohana 3:16. Hii Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 inatokana na Yohana 3:16, kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kusudi kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa ukiunganisha Yohana 3:16 na Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, unapata kitu kimoja, kwamba Mungu alishaweka utaratibu, alishamtoa mwanawe pekee. Ni juu yako kumwamini huyu mwanawe pekee. Na naomba uwe makini, Yesu sio mwanawe wa pekee wa Mungu. Ni mwanawe pekee. Hivi ni vitu viwili tofauti. Si usome, si tusome. Si tusome Yohana 3:16. Usio kasema Sabina unatuchanganya. Yohana 3:16. Maandiko hayachakachuliwi na hayapasi kuchakachuliwa. Yohana 3:16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, sio mwanawe wa pekee, mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ukiunganisha hii na hiyo Warumi 10, lazima umwamini Yesu Kristo kwa moyo wako. Ukisha kufa moyo unaaminije ndugu? Usidanganywe tena. Wewe ambaye ulikuwa ukiamini kuna kuombewa huku nyuma, bado nitakuuliza swali lingine. Mungu ni Mungu mwenye haki. Mtu wa mwisho kufa ataombewa na nani? Yaani tufikirie kuna mtu wa mwisho kufa. Watu wote wamesha kufa. Hakuna makasisi, hakuna nani, anaombewa na nani? Huwezi leo mnakaa mnamlazimisha Mungu mweke mahali pema peponi. Mungu alishaandaa utaratibu wa mwanadamu kuhakikisha anairithi mbingu, kuhakikisha anaingia mbinguni. Katika ule upendo wake alivyoupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee. Nimekuambia akamtoa akawa katika mwili, akashuka kama mwili, akaishi kama mwili, Kushuka kwa maana ya kuzaliwa kama mwili tulivyozaliwa mimi na wewe. Akaishi katika adha hii, akateswa kile kifo, Akateswa mpaka kile kifo, akiwa anaaibika mno, aibu isiyosemeka, ananing'inia juu ya msalaba. Huo utaratibu wote Mungu alishauweka ili ukiamini, ukimwamini huyu uweze Kuurithi ufalme wa mbinguni, uweze kuwa na Mungu milele, usiingie kwenye lile ziwa la moto. Wewe leo, ninyi leo mnadanganyana kule kwenye ibada za mazishi. Mweke mahali pema peponi. Hana pa kumweka, sio kazi yake. Mtu amepewa kuandaa mbingu yake, amepewa kuandaa umilele wake. Akisha kufa anakwenda wapi? Ni juu yako wewe, si juu ya Mungu anakupeleka wapi. Hey, sikiliza maandiko vizuri. Yohana 3:16, iangalie hiyo vizuri. Yohana 3:16 iunganishe na Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Anayeamua kwenda mahali pema au pabaya ni wewe mwenyewe, sio Mungu. Mungu alishamaliza kazi yake. Mungu alishamaliza kazi yake. Viongozi wa dini, vueni uongo. Mmewadanganya mno watu kwa kuambia hakuna kuokoka. Kuokoka kupo. Si nimekusomea Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Kuokoka ni katika maisha haya. Mtu anatakiwa akiri mwenyewe kwa kinywa chake, sio kwa kuombewa na mtu, yani kwamba eti amesha kufa huku nyuma watu wanaanza maombi. Nimesema hivi na neno linakuambia hiyo ni kelele. Ni kelele, mnambuguzi tu Mungu. Nakumbuka kwenye msiba fulani, yule kiongozi wa ibada akasema, ndugu waombolezaji, tumekusanyika hapa ili tumwombee huyu ndugu yetu, Mungu ampokee. Mimi nilisema, yani nikaongea kwa chini chini mimi mwenyewe huku ndani, nikasema mimi sikuja hapa kwa ajili hiyo. Huyu alipaswa kuwa ameandaa maisha yake. Yani nakwambia hivi, hata mkiomba usiku na mchana, hukumu imeshatembea. Si tumesoma Waebrania 9:27? Ukisha kufa kinachofuata ni hukumu. Mtu anapaswa kukiri mwenyewe. Sasa nyewe mnapoomba yale maombi, anakiri wakati gani? Mbona sijasikia maiti kikiri? Na haiwezi kukiri, si amesha kufa. Kanuni na sheria ya Mungu na utaratibu aliouweka Mungu ni kukiri, kuamini kwa moyo wake mtu na kukiri kwa kinywa chake, na si kwa sala na maombi wakati ameshakufa. Usikae ukingoja kuombewa baada ya kufa. Hicho kitu ni uongo. Ndio leo taa ya miguu inauliza umevaaje? Kumbe wengine wamevaa uongo. Tunaona wamevaa majoho makubwa makubwa, kumbe wamevaa uongo. Chini ya yale majoho kumejaa uongo wa kutisha, wamevaa uongo. Wanawadanganya watu. Wanajua kwamba wao wenyewe tumaini la kuingia mbinguni ni dogo. Wanatafuta ile kitu vijana kina Bakuzi wanasema company. Wanatafuta company ya kuingia nayo jehanamu. Ndugu, usikubali kuwa company ya kuingia na mtu jehanamu. Wewe jiponye leo unaposikia neno hili. Jiponye leo kwamba unapaswa kukiri kwa kinywa chako, unapaswa kuamini kwa moyo wako. Hakuna maombi baada ya kufa yatakupeleka mbinguni. Shujaa msalaba inuliwe. Shujaa msalaba inuliwe. Wakorinto wa pili sura ya 6 tunakuta kitu gani pale? Wakorinto wa pili sura ya 6 tunakuta neno pale katika mstari wa pili. Lakini kabla tujaenda huko, ninamsikia Roho Mtakatifu akiniambia kwamba kuna wasikilizaji wanaulizana tofauti kati ya mwanawe pekee na mwana wa pekee. Roho Mtakatifu ananiambia nijibu hilo swali. Kuna yani wanasikiliza saizi, wamekuwa wakisikiliza kipindi, lakini nilipotamka kwamba Yohana 3:16 inamzungumzia Yesu kuwa ni mwanawe pekee wa Mungu, mwanawe pekee Mungu na sio mwanawe wa pekee. Kuna wasikilizaji wanaulizana. Roho Mtakatifu ananiambia niwatoe hao kwanza. Niwajibu hao kwanza. Nitajibu kwa kama Roho Mtakatifu mwenyewe alivyoniongoza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22, tutarudi huko kwenye Wakorinto. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Biblia inasema, akasema Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima na nini. Sasa unaona Isaka anatajwa kuwa mwana wa pekee. Yesu Kristo ni mwana pekee wa Mungu. Hiyo ndiyo tofauti. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunarudi, nitaka tu uwe na kwa sababu watu wengi huwa wanasema hii Yohana 3:16 wanaikosea, wanaichakachua. Wanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Sio mwanawe wa pekee. Yesu ni mwanawe pekee Mungu. Haleluya. Wakorinto wa pili, tulikuwa huko sura ya 6 mstari wa 2. Wewe ambaye umeendelea kuvaa uongo na kuwavalisha wengine uongo kwamba waishi tu maisha ya dhambi alafu wakishakufa mtawaombea. Sio kweli. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Siku ya wokovu ndio sasa. Hivi ukiwa macho, hivi ukiwa hai ndio siku ya wokovu, sio ukiwa umeshakufa. Ukishakufa ni hukumu tu. Mungu alishaweka utaratibu, au kama mnaita mkakati, sielewi. Alishaweka mkakati wa kukuhakikishia wewe unapokelewa mbinguni. Huwezi tena leo umeuacha mkakati wa Mungu wa kumwamini Yesu kwa moyo wako na kumkiri kwa kinywa chako. Unauacha mkakati aliokupa Mungu, unauacha utaratibu aliokupa Mungu, alafu unajiumbia utaratibu wako mwenyewe, unaishi maisha ya dhambi, unasema huku nyuma wataniombea. Imekula kwako na imemeza. Lazima uamini kwa moyo wako, ukiri kwa kinywa chako. Wakati wa wokovu ni sasa, ukiwa hai, sio baada ya kufa. Baada ya kufa ni hukumu tu. Biblia haiwezi kubadilika. Uvueni uongo. Viongozi wa dini mmevaaje? Uvueni uongo. Mmedanganya mno watu mpaka mnawapeleka jehanamu. Uvueni uongo. Taa miguu inauliza mmevaaje? Ni hayo majoho? La hasha. Mmevaa uongo. Huo uongo lazima uvuliwe. Taa ya miguu iko kwenye kampeni, watu wavue uongo. Taa ya miguu iko kwenye kampeni kuwauliza watu wamevaaje. Hasa mavazi mengine yanaponza watu vibaya sana. Mavazi mengine kama huu uongo yanawafanya watu wataenda jehanamu hivi hivi, kwa sababu walioanza kuyavaa ya mavazi wanawavalisha na wengine. Hasa nikikuuliza katika yale matumizi ya mavazi, tulisema matumizi ya mavazi ni kujisitiri, kujipamba, kujilinda, kujitambulisha. Ninyi mliovaa uongo huu, hili vazi linafanya kazi gani katika haya matumizi? Kwa sababu tumekubaliana katika sehemu ya kwanza kwamba matumizi ya mavazi ni kujisitiri, kujipamba, kujilinda, kujitambulisha. Vazi la uongo lina matumizi gani kwenu kama sio kuwaponza watu? Ili kwa sababu nyinyi wenyewe mmeshajikatia tamaa. Kwa hiyo nasema mnatafuta kampani. Msiende peke yenu jehanamu. Uvueni uongo. Acheni watu wamwamini Yesu kwa mioyo yao. Acheni watu wakiri wokovu kwa kinywa chao ili wapate kupona. Wewe ambaye unasikia sauti hii leo, wewe ambaye unasikia neno hili leo, Mungu anataka upone. Mungu anataka uondoke kwenye, ulitupe hilo vazi la uongo ili uivae kweli. Yesu Kristo alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Leo uivae kweli ya wokovu, kwamba wokovu unatokana na wewe mwenyewe kukiri kwa moyo wako, kuamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Unaposoma Isaya, Isaya sura ya 45. Tunakaribia mwisho wa kipindi. Isaya 45 tunakuta nini pale? Isaya 45 mstari wa 20 na wa 22. Isaya 45 mstari wa 20, Mungu anasema, jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hiyo Mungu asiyeweza kuokoa ni M ndogo. Ninarudia Isaya 45 mstari wa 20. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Tunaziona sana ibada za kubeba masanamu ya kuchonga, watu wakiziabudu hizo sanamu. Juzi juzi hapa lilikuwa linatembea lisanamu fulani la mwanamke, yaani kwenye ile sanamu ni mwanamke, limebebwa linatembea mitaa hadi mitaa, likifika mahali limejengewa jukwaa, linasimamishwa pale, watu wanasujudu, wanagaragara, wanapiga vigelegele, wanasema huyu mama alikuwa mtu mwema. Imeandikwa wapi huyo mama alikuwa mtu mwema? Wema wake ni nini? Mimi ninachojua huyo mama enzi za uhai wake akiwa bado binti ni bikira, Mungu alimchagua kuwa ni chombo cha mkombozi kuzaliwa. Nukta. Nimeweka nukta na Biblia imeweka nukta. Hakuna zaidi hapo. Neema ya Mungu ilimshukia akachaguliwa yeye. Mabikira walikuwa wengi tu. Akachaguliwa yeye ili awe chombo cha kumpitishia mkombozi. Maana mkombozi ilikuwa lazima azaliwe kama mimi na wewe tulivyozaliwa, afanyike mwili, aje kama mwili, aishi kama mwili. Leo watu wamechonga lisanamu, wanalibeba, limepambwa na kwambia, linajengewa majukwaa ya gharama, ibada zinafanyika, wanaabudu, wanamuomba, Wanamuomba huyo mwenye hiyo sanamu, wanasema alikuwa mtu mwema sana huyu, wanaomba, wanaomba. Biblia nimekusomea hapa Isaya 45:20. Mungu anataka waliookoka wakusanyike mbele zake, na anasema hawana maarifa wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga. Hamna maarifa nyinyi. Nyinyi mnaoleta uongo wa kuabudu sanamu, mnaoleta uongo wa kuiomba sanamu. Sio Sabina naongea. Mungu amesema ninyi hamna maarifa. Isaya 45:20, hamna maarifa ninyi. Mmesoma sawa, mna madigrii sawa, ni maprofesa sawa, ni madokta, ni vizuri zaidi, lakini ikiwa hamjaokoka kwa utaratibu alioueleza Mungu wa kuamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa habari ya Yesu Kristo, mnaendelea kubeba sanamu na kufanya maandamano na sanamu na kuziabudu hizo sanamu na kuziangukia hizo sanamu na kuzisujudu hizo sanamu na kupeleka maombi kwa hizo sanamu, Biblia inasema hamna maarifa. Hamna. Shujaa msalaba inuliwe. Mstari wa 22 wa hiyo Isaya 45. Niangalieni mimi mkaokolewe enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Mungu anataka tumwangalie yeye. Amesema nini kwa habari ya wokovu? Ameshasema kwenye Yohana 3:16, umwamini Yesu, ndio maana alimtoa. Ameshasema kwenye Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10, uamini kwa moyo wako, ukiri kwa kinywa chako, upokee wokovu. Umwangalie yeye, neno lake linasemaje. Wewe unajiamulia kuchonga masanamu, umevaa vazi la uongo, unadanganya watu, wanachonga sanamu, wanaabudu sanamu, wanaiomba sanamu. Yaani unasikilizia ile ibada ya sanamu. Hakuna mahali anatajwa Mungu, hakuna mahali anatajwa Yesu Kristo. Na of course huwezi ukawataja hao ukaichanganya na sanamu. Mungu ameshasema hamna maarifa mnaochukua sanamu. Mithali 9 mstari wa 6, Mungu anasemaje? Mithali 9 mstari wa 6. Mithali, Kitabu cha Mithali sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Yaani iko hivi, huo ni ujinga. Kule kumetumika neno hamna maarifa. Mnaobebana na masanamu huku mkiamini katika sala baada ya mtu kufa, hamna maarifa. Acheni ujinga. Biblia imesema acheni ujinga mkaishi. Mithali 9 mstari wa 6, enyi wajinga acheni ujinga mkaishi. Hii tunaiunganisha na Efeso 5 mstari wa 17. Waefeso 5 mstari wa 17. Tunaunganisha Mithali 9 mstari wa 6 na Waefeso 5 mstari wa 17. Biblia inasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Uvueni uongo, huo ni ujinga. Uongo huo mnaodanganya watu kwamba hakuna kuokoka hapa duniani, hakuna utakatifu ukiwa katika maisha haya. Oh, tutaomba sala nyingi. Ngoja nikwambie wewe unayedanganyika na hizo sala, wenzako huo ni mradi. Maana kuna utaratibu, mtu akishafiwa na ndugu yake inatakiwa amwendee kiongozi wake wa dini, akitaka eti yule ndugu yake aende mbinguni alipe hela. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Inalipwa pesa vijana wanasema inalipwa pesa kama yote, yaani unalipa hela nyingi, eti yule kiongozi wa dini anafanya ibada ya kumwombea yule ndugu yako ili aingie mbinguni. Huo ni uongo. Uvueni uongo. Na wewe ambaye umekuwa ukifanya hivyo, acha kupoteza hela. Wajinga ndio waliwao. Acheni ujinga mkaishi. Biblia imesema katika Mithali 9:6, acheni ujinga mkaishi. Na kwenye Waefeso 5:17 tunalikuta neno hili, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana sio kutoa hela ili ndugu yako aingie mbinguni. Yesu alikufa wa nini sasa? Shujaa msalaba inuliwe. Acheni ujinga mkaishi. Fanyeni mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana alimtoa Yesu Kristo mwanawe pekee ili umwamini usipotee. Hakuna andiko wala utaratibu wa Mungu ambao unasema mtu ataingia mbinguni kwa kutoa pesa, ndugu yake atoe pesa wakati yeye keshaishi maisha ya dhambi, amemaliza maisha, amekufa, alafu eti zile pesa zitamshawishi Mungu amtoe sijui wapi wanaita huko, ampeleke mbinguni. Shujaa msalaba inuliwe. Uvueni uongo. Taa ya miguu ilikuwa inauliza umevaaje? Kumbe wengine wamevaa uongo wa kutisha. Uongo kama huo, wewe ambaye umekuwa mhanga wa huo uongo, na wewe kivyako vua huo uongo, itafute kweli. Nimekusomea Isaya 45:20, jikusanyeni mje kwangu. Mungu anasema enyi wa mataifa mliookoka, wokovu upo, utakatifu upo. Acha kusikiliza uongo, acha kuvaa uongo. Viongozi wa dini, vueni uongo. Taa ya miguu imekuja kuuliza mmevaaje, kumbe imewagundua mmevaa uongo. Biblia inasema vueni uongo kwenye Efeso 4:25. Mpendwa msikilizaji, wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako, pale ulipo leo leo, usiseme kesho. Kumbuka lile andiko wa Korinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Siku ya wokovu ni sasa. Mpe Yesu maisha yako sasa. Pale ulipo, inapokufikia sauti hii, mpe Yesu maisha yako sasa. Mwambie Yesu, niokoe, nimechoka kuvaa vazi la uongo. Nimechoka, nimevalishwa na dini yangu vazi la uongo. Leo nimeisikia kweli ya neno la Mungu, niokoe e Yesu. Siku ya wokovu na wakati wa wokovu wako ni sasa. Umedanganyika kiasi cha kutosha, umedanganywa kiasi cha kutosha, umevaa vazi la uongo kwa muda wa kutosha. Sema leo kwamba ni mwisho, na uvue huo uongo, Uvae vazi la wokovu ili ufunikwe na vazi la haki. Baada ya hapo ukitembea katika vazi la sifa kwa Mungu wetu aliye juu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili ya somo hili, umevaaje? Tutaendelea na sehemu ya tatu wakati mwingine. Kipindi hiki kama nilivyotangulia kueleza cha Taa ya Miguu huwa kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na huwa kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake ni saa 4 mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo. Wale ambao wanahitaji maombezi kwa changamoto mbalimbali, maombezi, wapige simu zifuatazo: 0656 250 899 au 0767 330 388. Hizi namba usitume message, piga, itapokelewa na mtumishi wa Mungu Aquilina Muheza. Utamweleza shida yako, utahudumiwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa mafundisho mubashara ya Taa ya Miguu na kujibiwa maswali yako yatokanayo na Biblia, usikose kuhudhuria Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Nikikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 Morogoro, Tanzania, ni mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, kwa pamoja na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu.